Aya, 1 2 3, tuende kazi, eh? Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel mazee. Na leo mazee, leo I think ni very important. Unajua saa ingine mkujanga hapa na bonga sana about opportunities za wasee, vile unaweza penya majuu, vile unaona vile unaweza kuja hapa usake uondoke umaskini, uondoke poverty pale mtaa. Lakini leo tunaongea mazee topic ingine very crucial. Juu si kila mtu by the way atapita kwa hiyo embassy apewe visa. Sometimes hata kama uko na kila kitu iko sawa, saa ingine unaendaga tu, yani kuna watu hawana nyota ya kupata visa. Mtu ako na kila kitu, ana pesa na nini, lakini majuu inakukata. Alafu pia sio kila mtu anakujanga hapa by the way, eh? Ana make it. Watu kujanga hapa alafu una test your life, unaona hey, life ni ngori, inabidi sasa kurudi mtaa. So hii leo tunaongelelea nini? Opportunities za ukiwa pale mtaa, mtu wangu. Either unangoja saa ile katafunguka kwako kanini ka hizi ukuja majuu, ama mazee wewe hauna haja ya kukuja majuu, wewe uko na haja tu ya pesa, uko na haja ya pesa. So leo tuna tackle ni aje mazee unaweza kuwa hapo mtaa, eh? Unaweza aje kuwa hapo mtaa alafu uanze business opportunity ya kufanya job, uanze ku earn hata kama ni pounds, hata kama ni dollars, ukiwa bado pale mtaa. Hii ndio tunaongelelea leo, working from home and especially VA virtual assistants. By the way, hii ndio the future. Kampuni mingi zinaenda this way, na kama hujasikia mazee, kuwa tuned in kwa session ya leo. Very important mazee, very crucial information. Na leo mazee niko na mgeni mwingine mkubwa sana, Madam Boss. Eh? Madam Boss anajiita Angie the Fixer. Eh? Leo atakaa atupatie story mazee, vile alianza, mazee vile alianza inaendeleaje, ndo mjue. Alafu pia atuambie mazee tutampata wapi watu wakiwa na maswali, juu watu wako na maswali, so utapata opportunity ya kuuliza maswali na nini. But without much further ado, mtu wangu, drum rolls, eh? Pa, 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 pa. Karibisheni mazee mgeni wangu, eh? Mgeni wangu mkubwa kama kitu ingine, Angie the Fixer.
Morning. Nakwambia hiyo intro nimecheka huko nasema wa hata mheshimiwa hata president I introduce yangu hivyo. Anyway, good morning everybody. Thank you so much for being here. Mko aje?
Karibu. Tuko fiti.
Asante.
Tuko fiti mazee.
Asante.
Tuko poa sana.
Hata niko more honored. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kulearn about kwenda majuu, nikaambiwa kwanza kaa Nairobi kidogo.
Mazee, karibu Angie, karibu Angie. Mimi napenda kazi unafanya na I think uko na nini?
Asante so much.
Ile kitu unafanya ni very important kwa nini? Kwa watu wengi wanasikizanga channel yangu, wana watchingi. I think hii ni crucial information. Sasa hii future vile inaenda by the way. Hii area nini? Unaona kila ni, business mingi after COVID especially. Unaona wengi wana get rid of hiyo mortar and pestle, hiyo building. Kuanza kunini. Watu wengi sasa wanafanya kazi from home. So watu wanafaa juu hiyo ndio hivyo ndio kutaenda, hivyo ndio kutaenda. So tuambie maze, tuambie juu najua imekuwa kajani before ufike mahali umefika.
Wa nianzie wapi? First of all, for those who don't know me, naitwa Angela Mwangi. So my virtual assistant business is called The Fixer VA Services, and I'm registered in Kenya and in England. And I also run the Fixer Virtual Assistant Movement Africa. I founded it in October 2022, and I partnered with my friend Shiro, and we're running it together. She's also a virtual assistant. Na yeye anakaa England, mimi nakaa Kenya. So nilianzaje hii journey? Ilikuwanga hata sikuwa najua what I was doing. 2019 nilikuwa bado job. Nilikuwa travel and office manager, DPO Group. It's a fintech. So rafiki yangu who was my previous boss akaniambia, "Do you want to hold fort for me?" Because alikuwa anaenda Switzerland or somewhere for a funeral. But sasa singeweza kutake time off. Akasema, "No, it's okay, fanya job virtually." Alikuwa anafanya job in another office na mimi niko DPO. So for 2 days nilikuwa na manage tu vitu virtually. Alafu akaniambia nimtumie invoice. Mi sijaifanya vitu kama hizo. Nilikuwa nafanya na book taxis na order lunch. Walikuwa I think na seminar.
Nina order TV iliyotoka kwa hiyo place, chakula, vitu kama hizo. Accommodation, kulikuwa I think na group of 20 people walikuwa wamekuja Kenya, so nilikuwa nawapangia. So nikafanya hivyo for the first day, alikuwa tu ameniachia handover in the second day. So akaniambia, "Send me an invoice from your company." Mi hata sina kampuni, sina anything. But the fixer came up about because where I used to work at DPO, they used to have, nilikuwa na so many nicknames, mara Bensuda, mara headmistress, juu nilikuwa mkali. Alafu kitu yote unajua admin we ni mtu wa mkono. So have you called the fixer? You know she fixes everything. Have you asked Angie? Sasa ikakuwa hapo ndio jina imetoka. Nikasema, "Let me do an invoice," nikam invoice. Hata sikuwa najua how much to charge. So nikasema, "How much was your budget?" Akasema, "Ah, we tutumie invoice." So hiyo 2 days nika make 70,000. So ilikuwanga kama 200 and something dollars for each day. Eh, niko na yaka, hii ni job poa, but bado unajua ukiwa na hiyo employment 9 to 5, uko na hiyo kiburi ya ah, uko poa. Then huyo the lady, she's called Yobi, she's still my client. By the way, she's a very good business coach, and I run EA 360. So Yobi akaniintroduce kwa another client of mine, akasema, "Oh, by the way, unajua anaweza kakusaidia na admin, huyo client mwingine ako na interior design business." So 20 pandemic ilianza 2020 ama 2021, I think 2021.
2020.
2020. So 2020 hapo nikaanza kumake, because nikaanza kumake do kwa sababu sasa watu hawezi afford ku nini, kuhire, like watu walikuwa na let go of so many people. Sasa maybe nikaanza na 10 hours, alafu nilikuwa na charge 1600 bob per hour hiyo time, because ile ya kina Yobi nilikuwa nalipwa na kampuni, but kwa mabeshte zake na yeye nikaanza kucharge $16. Then after that nikaona, oh, I can make this into a business. So nitaitwa, oh, like maybe ka contract kadogo na yeye and her friends, if they're all Ethiopian. And then also there's a photographer who reached out to me, tukaanza kufanya naye job. Alikuwa anakuja kutufanyia photography and videography. It's called the Image Chef. So nikamwambia, una need mtu wa kumanage bookings, kufanya invoicing, kubill clients wako, kutengeneza content calendar. So akasema, "Okay, tutakuwa tuna meet once a month, alafu unanifanyia." So yeye ndo alikuwa like sasa my first high paying client. For 10 hours namlipisha $300. Then fast forward, so now at that point nilikuwa na three clients na bado niko na full time job. Sasa unaona tu bado niko na kiburi. Saa zingine nafanya watu madharau juu niko job. Then 2022 nikafanywa redundant from DPO.
Oh, wakakuchuja.
So wakanichuja, wakasema, si unajua tu ile company politics, mtu akachukua, akakuwa malicious, akachukua job yangu, but nasikia sahii amechujwa huyo mtu. But it was a blessing in disguise. Now nikameet bado huyo my first client, huyo Yobi, alikuwa also my boss at DPO. Yeye ndo alikuwa office manager, mimi nilikuwa admin. Akatoka, nikakuwa promoted. So everywhere she went alikuwa ananibeba. So nikamwambia, "Ah, nimechujwa job, what do I do?" Akaniambia, "Why don't you travel kidogo, take a break, alafu utajua." Nikamwambia, "Sasa mi sijui nikaenda job before, so wamekupatia notice hiyo February unatoka March, ati utaenda March." So nikamwambia, "Basi simnipatie, no, January utaenda February, simnipatie barua at least ni apply, si unajua ile company letter, ni apply visa." Wakaninyima, yeah. So because wanasema, "We don't know if we're letting you go ama ka unakaa." So Yobi, one of huyo client, akasema, "Nitakuandikia letter, alafu niseme unanifanya kama consultant." So akaniandikia na nilipa hiyo $1000. Hiyo time tulikuwa tushapanda tukafika $1000. So akaniandikia letter, nikaenda kwa embassy.
Wait, unalipwa $1000 per nini?
Per month.
Per month. Okay.
Na huyo ni one client, hiyo time, but unajua tumeanzana naye 2019. Unakumbuka this is the same client alinilipa $700 for 2 days.
For 2 days.
For 2 days.
Alafu kwani ilikuwa ya kukuentice 700 for 2 days, alafu ikaenda?
So hiyo 700 ilikuwanga ni kampuni inanilipa, si yeye, so it was not from her pocket. Yeye alikuwa full time employee, alikuwa ameenda sasa kama mazishi, alafu sasa ilikuwa crucial, walikuwa na need mtu, alikuwa desperate. So at least, so hiyo time akasema ataniandikia barua, akaniandikia barua, and also a friend of mine akaniandikia barua, so zikakuwa like two letters, ndio nikapeleka kwa embassy. Uzuri nilikuwanga already na walikuwa wanaona nafanya job juu nilikuwa account yangu ilikuwa active. Sasa ndio nikapata Hiyo visa ya UK, like the same day nilipata visa, ndio the same day nilifanywa redundant. So nikapata 6 months,
Ah, ulienda uli apply visa gani ya UK, visitor ama?
Visit ya 6 months.
Okay.
Juu hata sikuwa najua anything. Alafu mi nachukia kwenda majuu, wacha nikwambie. Mi nilikuwa so comfortable Kenya, kamaisha kangu, niko na kanyumba kangu, naenda job, unajua tu maisha ilikuwa tu poa. Ha?
We, anti unasema unachukia majuu na vile watu hapa majuu wanaona ni kama majuu ni heaven.
Mi niko na 2 year visa iko kwa passport, ina expire November 2024. Iko tu, yani iko tu. It's so difficult. So anyway, so nikaenda ndio nikameet na business partner wangu. Na sasa hiyo sasa niko na au three clients at least siwezi kosa kama $2000 a month hapo. But unajua nini, they're on and off. Mmoja tu ndo alikuwa consistent, huyo wa $1000. But sasa unaona nimezoea salary, full time salary, nimezoea health insurance, nimezoea everything. Na nilikuwa hiyo time, yani kila kitu ilikuwa catered for, transport, airtime, hata sikuwa najua kuweka airtime. Anyway, venye nimeenda UK sasa si ni survival.
Ngoja, ati ulikuwa unajua kuweka airtime?
Eh?
Ulikuwa
Eh, sikuwa paid kutoka 2018 10,000 limit ya $100. Hata sikuwa najua airtime ni nini. Mpaka nasambaza watu.
Wewe hebu ngoja, ni kazi gani hiyo by the way, uambie kama
Nilikuwa travel and office manager. And I used to think that was a good salary. It was not. I appreciate because sijasoma. Unajua, by the way, sijasoma, nimefika tu form 4.
Okay.
Nimeenda tu college ile 6 months, nikafanya ka course tu hivi ka customer care. But hiyo opportunity nilikuwa naona it's such a big job kwa sababu kila mtu on that level, because I was a level 3 manager, wako na degrees, masters, vitu kama hizo. So obviously uto tu perks tulikuwa tunanidanganyilia, like nilikuwa naona airtime, naona hey, naona nimefika.
Una
Kumbe sijafika. But it wasn't a good pay. They were a good company, walikuwa wanalipa poa.
Okay.
So anyway, UK nikaanza kufanya job za care because clients wa Kenya wezi.
We, ukienda UK by the way, hebu juu nini, kuna mtu anaweza, unajua saa ingine nakuanga na akili ya watu wangu, kuna mtu atauliza as in, hiyo nini ya UK ilikuwangaje kupata hiyo visa?
Yeah.
Ilikuwa ulituma eh.
Oh, it was so easy for me. Juu nilikuwa honest. Unaona?
Ah,
Nilikuwa na 6 months pay slips. Nilikuwa job, nilikuwanga na hizo invoices za clients, wao clients wangu na wa bill. Nilikuwa na savings, si mob, but nilikuwa na 3000, kama $3000. Juu aliniuliza, "How much are you going to spend?" Juu nilisema naenda for 2 weeks only.
okay. Ah.
So nikasema na spend 3000 na nika book hoteli kwa booking.com. Nikasema nitaenda big bus tour huko London, nitafanya hivi, nitaenda nikae na family wako on the other side. Family wakanitumia, wakaniandikia barua, but ilikuwa tu ya kunisabotage because waliandika anakuja kuvisit but hatusupport in any way. Unaona? Yani kama wange hiyo
We, kwa nini hivyo?
unajua members amenitumia barua kama host but imeandikwa but najikitaria kila kitu. Sasa ukipeleka hiyo kwa embassy wanaona kama una do utanyimwa visa.
Yani hawako wanataka upate visa.
Tu for formality. Yeah, wako wanataka hapo, unajua wamekaa huko 30 years. Unakujaje England? Na wamekaa au ndio wenyeji.
Wao ndio guy, wao ndio kusema.
Eh, unajua family members, not all of them wanataka ukae home ndio wako au ni watu wa majuu huko nini. Ujue funny enough hata sikukaa na relatives, nilikaa na friends.
Eh, yeah.
Ningekaa na relatives ningekuwa mboch.
We chill, yani wamekuambia ati kwa leta ati nata ati
Hey, I wish ningekuwa na hiyo letter. Sijui kama niko na imeandikwa imesema she's coming to visit us but she will cater for everything, all her needs. So ukiandikia mtu barua ya invite, so umemwambia hiyo tu ni kusema this person cannot, we are not liable for anything.
Yeah. Yani wanaosha, hiyo ni kuosha wanaosha.
Yeah, but I'm grateful because unaona at least hawataisema walinileta majuu. Unaona? Niko grateful either way, the way things happened. Juu vitu happen and they're a blessing, to be honest.
Vile aha.
Unaona?
Ah.
Because hata the second time ilikuwa tu the same process, same issue.
So,
No, the second time, no, at least the first time, juu nili apply to, but anyway, we'll come to that. Nili apply visa twice. Unaona?
oh, uli apply twice.
Twice, ya 6 months na ya 2 years.
Okay.
Ya 6 months iliisha, nikatoka vizuri, nikarudi tena embassy.
Okay.
Immediately nimefika Kenya nika apply ingine, wakanipatia ya 2 years.
Ah, ya 2 years. Ah, okay. Nini yako ya stint yako ya kwanza UK ilikuwaje? Ulienda tu, ulienda ukatembea hizo places ulikuwa umesema unatembea?
Nilienda so the first one week kila mtu atakuwa excited. After that, unajua it's very lonely. It's like number 5 in the most lonely countries in the world.
Yeah, Europe.
Hakuna hiyo social connection. Hakuna venye Sunday utaenda church, ukuta mwende lunch sijui kwa auntie mgani ama ukutane na mabeshte zako coffee. Hakuna mtu ako na time.
Yeah.
Kumbuka pound inafanya kazi. People are paid per hour. So anyway, at least nilienda kwa auntie yangu alinichanua, akanitafutia job za care. Tunaziita butt wiper. Sijui kama tutakuwa banned kwa YouTube.
Ah, uko tu sawa. Wanaelewa mambo ya kuosha,
Butt wipers, watu wa kuwipe butt.
kazi ya kuosha diabs by the way. Unajua hiyo kazi
Wacha nikwambie, nilienda therapy because kumbuka Kenya nakaa Kilimani, Na kuchukuliwa every day na Land Cruiser ya ofisi.
Okay.
Yani niko na 9 people reporting to me. Ah, do you want coffee? Naletewa coffee. Sasa hivi nimekuja England na nachukua, mimi sijai change diaper.
Guy.
Nilikaa na braids hiyo time yote 6 months. Mi nilikuwa na change nywele every 3 weeks. Ungekutana na mimi nilikuwa natembea hivi nikilia. But you know, I knew what I wanted. Eh?
Okay.
Unaona? Juu ningekaa Kenya na hiyo savings, unajua they give you a redundancy package.
Yeah.
Ningekaa Kenya inge make sense. Saizi ina make sense kwa nini nilitoka.
Yeah.
So anyway, nikaenda England, nikaanza kupanda basi, sikuwa hata najua kutumia public transport. But they're very kind. Juu unajua sat nav yao iko accurate. So unaenda hapa hivi, nikaanza kwenda kufanya hizo job. Nafanya bado clients wangu, alafu nikakutana na partner wangu Shiro kwa house party.
Okay.
So unajua tu mna chat mna chat, ndo anauliza, "What do you do?" Nikamwambia I was made redundant but I am a virtual assistant. Akaniambia, "Yeah, hata mimi ni virtual assistant, nimekuwa virtual assistant for 6 9 years." Yeye amekaa 9 years, but ameandikwa job na alikuwa analipwa £12 an hour kama virtual assistant.
Wait. So yeye alikuwa at that point alikuwa UK. Alikuwa UK.
Alikuwa UK. Eh, yeye amekaa UK 20 years.
Okay. Oh, so na bado alikuwa anafanya hii job ya VA.
Eh, so yeye alikuwa ameandikwa full time job na NHS, ni kama Kenyatta ya huko hosi.
Okay.
Alikuwa anafanya information governance and then anafanya part time virtual assistant.
Yeah.
So nikamwambia sasa umekaa hapa hivi, umekuwa virtual assistant 9 years, umekaa hapa all these years, naona virtual assistants wana make so much money. Si you register kampuni yako alafu tukuwe tunafanya job. So akaregister kampuni yake, but saa hiyo cause we are not very close, hatujuani vile. So akaandika associates wazungu sasa au associates wake.
Okay.
But alikuwa ananirushia clients. Fanya hii job alafu ndakuwa anachukua analipisha 37 pounds an hour, so ananipatia £25, anachukua hiyo ya juu.
Okay.
So tulikuwa tunafanya hivyo job. So venye sasa nika stabilize, so 6 months yangu ikaisha, bado nafanya naosha mapupu huku alafu nafanya VA.
Okay. Kawaida.
Kumbuka huko UK hata kaa nakana, nilienda kukaa na friends but unalipa every week, unawapatia do. It's not cheap, si free kaa venye Nairobi. Kuja ukae hapa kwangu, we.
Hey, unasikia watu, unajua watu wanasemanga ati host msee hapa majuu, lakini mtu buda.
Wacha nikwambie, mimi mtu akiwa majuu siwezi muomba do, to be honest. Hata saizi kuna rafiki yangu anakaa state, alikuwa truck driver.
Truck driver.
Nilikuwa na nimesota ananitumia $100. Yaani sasa nasikia aibu. Na imagine venye alikuwa na sacrifice anitumie hiyo $100.
Hey.
Hata thao, una imagine hata thao huwezi tumia mtu. Sijui watu wako na entitlement Kenya. Watu watoke waone ni kubaya. It's not as easy as people think.
Hey.
It's very easy when you have the correct papers anywhere. But kama una mapepa, kama uko na job Kenya, kaa Kenya.
Yeah. Ni noma, ni noma.
Hiyo story ya venye tulikuwa tuna discuss ati afadhali nilale kwa street. Ha, venye kuna baridi 3 degrees utalala kwa street.
Huwezi lala kwa street.
Mi nilikuwa hata na nosebleed baridi, sijazoea baridi. So what happened then? So bado nafanya na clients wangu, but napata ukiconvert, unajua obviously pound is very strong.
Yeah.
Ukiconvert hiyo pesa ni kidogo, it's so little. Cost of living UK ni expensive. Hata food ni cheap but cost of living, apartments ni expensive, hizo vitu zote. So nimekaa na relatives, then nimekuja sasa visa ime expire August 2022.
Nimekuja nimekaa Kenya, najiuliza sasa what next? Unaona, juu nimezoea hii pesa ya haraka haraka, juu unajua hiyo tunalipwa every week.
Ngoja. Umesema ulirudi.
Nilirudi Kenya, eh.
Unajua hiyo ndio kitu watu wengi wanasikiaga, wako zile za ulirudi.
Rudi ndio upate makaratasi poa. Kwa nini ukae kwa wenyewe? Rudi. Rudi.
Unajua watu washikanishagi, by the way, hiyo point unasema, na hiyo ni point very important. Mujaribu watu kujanga hapa kujifinya, unakuja unakaa out of status, na sinaona vile ulikuwa umeenda, ulikuwa ndio unaosha diabs.
Usi nini?
Ukiosha diabs unapata pesa. Pesa ya fare utakosa kusema
Huwezi kosa. Si ndio I'm telling you, hiyo time nilimake £6,000. Na nilifanya job only for 3 months because unajua kabla niingie kwa system. Afu ujue ile ufala nilifanya, mimi nilikuwa na apply jobs. Nilipata job mob, but wananiuliza, "Do you have the right to work? Iko wapi nini, iko wapi kadi yako residence?"
papers. Hamna.
Nasema, "No, niko hapa visit." Mahadi mi nilikuwa already on a mission because nilikuwa najua nataka tu job alafu nifanye hustle zangu kando.
Wanakuja
Nifanye the minimum hours, 36 hours a week, but niko na makaratasi. I have the right to live in England. So hiyo ndio ilikuwa goal yangu. So nika waste a lot of time, but anyway, 3 months nilimake 6000, kama £6000 juu unajua
£6,000. Na tiko ni how much?
hiyo time ilikuwa nilirudi na so nane hapo, 800K, but nilikuwa nafanya 90 hours a week.
Yeah.
Hmm?
So now, but you did something iko very very good in terms of wewe umeenda ukafanya ile kitu ulikuwa unafanya ukarudi, au kuviolate any immigration laws.
Violate.
Alafu plus ukiwa na hiyo £6,000 you have enough money ya kutoka nje, kutoka nje utarudi tena.
To come back to Kenya. Eh.
Na hiyo ndio
Watu watakuwa
kitu watu hawashikanishi. Watu wanadhani every time watu wanadhani kukemboi ni kitu, kukemboi by the way ni kitu ya kujitakia, kwa sababu everywhere huko, uende Canada, uende US, uende UK, hizi job za kuosha nini ziko everywhere, ziko everywhere.
Imagine. Ziko everywhere. But ujue watu kwanza mwenye unajua lazima ningebuy mapepa. Nilispend pesa mingi juu kwa different identity. Sijui kaa tutashikwa nikiongea story juu PP ni different. Niko na PP ya Kenya imetumwa kutoka Kenya, nimelipa 60K. Imetengenezwa na jina ingine, kila kitu. Picha ni yangu but identity ni ya mtu mwingine. Because
Okay.
bank account unatumia ya mtu na lazima umlipe kila wiki kutumia account yake.
Lazima unini
Hiyo kadi ya kufanya job, alafu unajua bado unaishi tu na uoga kwa sababu ukishikwa ni hivyo.
ni noma, ni noma.
It's not worth it, kusema tu kweli. Hata sasa utaka in the comfort of the same area penye uko familiar ndio usikuwe kwa shida. Unajua how it goes uko. It's not
Naelewa. Ni vile unajua, ni vile walami si hawajui. Juu unapata msee, unajua kama ukiangalianga Mkenya unajuanga huyu ni msee. Unajua kuna vile unakaanga, unajua huyu msee hawezi kuwa hiyo jina ni ya dem, lakini ni boy na ashikanishi yeye ni mzungu, kumbe best yako alikusaidia na nini zake ndio kazi uchape kazi.
Hey. But I had a goal. Mi nilikuwa goal yangu ilikuwa ni learn systems juu nililearn kuna system ingine tunatumia ni $700. So mi nilikuwa na pesa ya business yangu ya virtual assistant business. Na nilikuwa nataka yani kuchunguza, kuget clients, kujua about GDPR, hizo laws zao, because ni different, si rahisi kufanya job. Imagine kuna watu wangapi huko already ni VAs. Unaona? So nilikuwa nataka kwanza ni invest, nitafute pesa alafu nijue what next. Alafu kumbuka nilikuwa bado natafuta job, so nilikuwa nimepata job ya inanipatia mapepa ya care.
Oh, hapo nini, hapo UK.
So nikikuja Kenya August nilikuwa naenda kutengeneza mapepa nirudi vipoa. Then saa zile nimeshafika, washafanya DBS. DBS ni kama criminal check, kila kitu iko poa. Nimeshafanya TB test, juu lazima ufanye TB test. Sasa ni wanitumie document inaitwa COS ndio ni apply hiyo permit ya 4 years, I think, kama ni 2 years, waka withdraw offer.
Kwa nini?
Ilikuwa care home inaitwa Dadwell St Mary's, iko huko kama ushago huko UK. But mi nilikuwa najua tu mi naenda nifanye the minimum hours 36, alafu si unajua 36 hours hiyo ni 3 days, alafu 4 days nifanye job zangu za VA. Unaona? That was my main aim. Nilikuwa nataka by the time hiyo paperwork iishe. By the time visa iishe, at least niko nimejiestablish England. Nilikuwa already set. Because unajua uzuri wa majuu hakuna distractions and other things. Si ka Nairobi. Nairobi utasota, to be honest. Ka uko focused utasota. Because all the time unaenda out, unaenda wapi hivyo.
Ah.
But sasa huko unajua unaweza focus vizuri na ujifiche. Anyway, long story short, waka withdraw. Of course, depression ikanigonga bado on top of that my character development za wanaume. So by the time ni nini, huyu tu client wangu akaniambia, "I think juu ya hii character development na hii depression, why don't you try and go back again?" Huyu to the same same client.
Okay.
Rudi, juu sasa ushajua kumanuva na uko na pesa, mi sijui venye utasurvive, but at least uko nao clients wawili. Na akaniambia ataniongeza, sasa tutafanya, kuna events nitamsaidia kupanga, unaona?
Okay. Okay.
So that was October. Nika apply visa October, actually si August, October. Nili apply visa the end of October, nilipata na 4 days. Ilikuwa so quick. Imagine.
4 days.
Juu 4 days, juu aliniuliza, "When is your entry date to the UK?" Nikamwambia 19th of November.
Okay.
Sasa this time nikiapply, huyo client akaniandikia letter akasema ati nataka kwenda long holiday ni spend Christmas. I wish hata ningekuwa na hizo samples, but kama anyone anataka naweza share.
Okay.
Naenda Christmas na work remotely. Unaona? Alafu one of my friends tulikuwa tunafanya naye job DPO akasema pia anani invite ni spend New Year now. So tukabook hoteli tena. Alafu this time nikasema nataka kwenda Ireland, which is part of bado the UK. So nikabook hoteli huko Belfast for 3 days.
Okay.
Nikapanga tu poa, nikasema naenda juu lazima ningekuwa na reason ya kurudi. Ninaenda sasa nataka kuexplore Ireland. Because unajua utaenda tu utadrive tu kutoka England mpaka Ireland.
Okay.
So na nikasema juu ndio badala unaandika tu, kuna Kiswahili unaandika kwa nini unasema badala ya kushinda ukireapply, there's so much to see, unawapandisia kidogo, ndio wakanipatia 2 years, but ilikuwa a bit more expensive. Sasa ndio nikarudi sasa, tulikuwa already tushajipanga na Shiro, partner wangu, tutaregister kampuni, tutafanya all those things. Ndio tukarudi, nakumbuka bado nawamsaidia na clients wake wawili, ndio nikarudi sasa tukaregister. So kuregister do zikaanza kukua poa, nikaget apartment yangu.
Okay.
So apartment yangu ilikuwa so expensive. Nilikuwa nalipa two bedrooms £1200. But nilikuwa nataka kukaa pali penye ni suburb, ni kwa mababi. Sikuwa nataka kukaa pali kwenye tumejaa Wakenya. Juu nimetoka Kenya, sikuwa nataka kwenda kukaa na Wakenya. Nilikuwa nataka ku learn different things. So ndio nika book, nika rent Camberley in January. Business iko poa, and then hiyo January huyu client wangu tu ule wa kwanza akaniambia kuna mtu wako interested anataka kuwork na wewe, unataka are you
Oh, through hii company mmeregister sahi.
Eh.
Okay.
Sasa huyu tu kumbuka niko na ule client wangu mmoja na huyu client ndio muambia watu just get one client. One client is enough. Wacha kukua greedy. Huo mmoja ndo atakufungulia njia zote.
Anza na mmoja akuninie
Eh, exactly.
Ah. Na saa hiyo bado unaosha nini? Bado job?
Naosha. Sasa this time sasa nime upgrade. Unaona? Sasa naenda shule, mimi ni mwalimu.
Ah.
England nimekuwa na majina mingi. Wah, sasa nimeenda shule. Naingia shule ya watoto wako na autism. From 7 to 2.
Okay.
Nafanya curriculum nawafundisha, si watoto actually ni between the age of 25 and 60. So every day napanga the activities like we are going to paint today, we are going to cook, tunaenda shopping, tunaenda pub, tunaenda swimming. So hiyo ilikuwa job yangu. Naingia 7 natoka saa 8. Nawapeleka hata swimming, watu wako na Down syndrome hivyo. So nikitoka job saa 8 nakuja nafanya bado vitu zangu za VA. Sasa unajua nishakuwa expert level. Shiro already ashaniweka kwa shift. Shiro sasa kampani yake hata ako na virtual admin, virtual reception. So unaweza ka transfer masimu kwa ana transfer simu kwa simu yangu. So yeye anafanya job morning, mimi nafanya job afternoon. Juu ana work na wazungu na wazungu pia wako na kiburi na ni wavivu wengine, hawataki ku work for long.
Ah.
Mara mtu anajisikia kufanya job, mara mtu ajisikii.
So inakuwa ni kama kampuni yenyu iko open 24 hours because huyo akifunga job mtu mwingine amefungua.
Yes. Eh, anaingia. So tulikuwa tunafanya hivyo, tukaanza tukaendelea kufanya hivyo job. Bado niko na clients wangu wa Kenya. And then after that what happened? So huyu Yobi bado akaniambia sasa kuna beshte yangu mwingine anataka kusaidiwa. Nikasema, ai, kwani hajai kuwa na mtu wa kumsaidia?
Akasema, nikamuuliza atalipa how much, akaniambia akasema ati atalipa $2200. Nikasema siwezi toka UK juu ya hiyo mimi, wacha ikae, wacha tu sasa tuvurutane na huyu mtu.
So anapatia 2200 per month.
Eh, nimfanyie job.
Okay.
So but the only condition ni lazima, kwa sababu wako na projects different, juu yeye aishi huku, anakaa majuu, lazima nikuwe naenda kwa project yake once a week. So sio ni January tukafanya the first discovery call, the second discovery call, the third discovery call.
Okay.
Nikamwambia, imagine hiyo mi siwezi, sitaweza juu already unajua ukumbuke UK na mi ni mwalimu, every month nalipwa 900. Wanalipa vibaya, £900 per month.
Walimu wanalipanga vibaya.
But ukumbuke rent yangu ni 1200. Nishachukua sahii mpaka roommate achukue hiyo, nimemrentisha hiyo room ingine.
Hata mshahara ya hiyo mshahara ya kufundisha haiwezi kulipia rent.
Haiwezi.
Okay.
Hata gas, imagine ulipe gas, ulipe yani all those internet. Na every day unapanda basi, unaona? Every day unapanda basi kwenda job na ni £2 kuenda, £2 kurudi, hiyo ni £4.
Rudi. Ehe.
Multiply hiyo na 170. Unaona?
Yeah.
So hiyo ilikuwanga tu pesa ya kukula na nini, but sasa VA business ilikuwa poa kabisa. At least nilikuwa na make some good amount. Then huyu msee akasema ndakulipa 3500 but ufanye with me 100 hours. Nikaongea na Shirosho, akaniambia, unafanya nini hapa? Rudi home. Because sasa hii 900 yenye nilikuwa na make huku
We, umse wa 22 ndio amepandisha bei akaenda 35.
na ujue tulienda back and forth, nili reject. Okay, me I'm very prayerful. Watu wengi wanajua niliambia Mungu hapana, kama ni juu sitaki kwenda Kenya ni suffer. Alafu unajua ilikuwa inakaa so enticing. Imagine sasa ndio nimepata visa ya 2 years. Alafu mtu sasa ndo ananiitia nini? Mbona hakunipatia hiyo job nikiwa Kenya? Unaona? But hakuwa na, it's a long story. So akasema sawa, nikamwambia okay, wacha ni wind up, tutaanza job. Akasema because nataka work na equipment yangu juu ya confidentiality, so utaanza job saa zile tutameet na uanze job. Na often you find clients wanafanya hivyo. Kama kuna client alitupata kama kwa hiyo website inaitwa ni kaa Yellow Pages ya UK, tuna list kampuni for free. Amesema ndio nianze kufanya na ninyi job lazima ni meet one of you. So hata Shiro anaenda on third, anarudi sasa ako Kenya, anarudi UK third ameet, but client ulipa kila kitu.
Okay. Ah. So we, umse umemfikishia 35 ama ni ngapi?
So Akasema sawa, nini akasema ni sawa.
Unajua 30, 35 na si pound na si dola, ni pound. Ni pound.
Ah, ni dola, hiyo ilikuwa dola. Juu huyo msee ni si wa huku.
Oh, huu ni mse wa US.
Eh.
Okay. Bado hiyo ni pesa mingi bana, hiyo 500, yeah, per month client moja
Eh. Eh. So tukasema sawa na tukaagree. Sasa already niko na nimeshachukua associates, chali mwingine anaitwa Ken, sister yangu, like wanisaidie sasa because unakumbuka bado niko na maclients wengine kadhaa.
kadhaa.
So nikakuja, ikakuwa too much, ni too much kujuggle hivyo, ni too much hiyo. At that point nilikuwa na watu six.
Ah.
Unafanyia huyu 10 hours, ana huyu ni so tatu, huyu unamfanyia 20 hours, de mwingine anaitwa Bitanya 20 hours, alafu ule client ya ule client wangu.
Na uko solo na manager wase wote sita.
Sasa uko na sasa nikachukua sister yangu mdogo mwalimu ye, alafu na huo chali anaitwa Ken, kuna chali anaitwa Ken, mrasta tu fulani alikuwa anafanya graphic design, anafanya graphic design, bado tuko pamoja na yeye.
Okay.
Sasa ikakuwa ni hivyo na tukaendelea na hivyo, but nikaanza sasa kulipa apps, nikaanza kuweka kwa like nikaanza kuimprove the quality of my work, nikaanza kulipa CRMs, unajua nalipa ma trainings, hizo pesa zote na get, nalipa trainings, nafanya hivyo kila kitu.
Okay.
So the beginning of June nikakaa chini nikasema, you know what, because nataka kukuwa na high value clients. Unajua saa zingine unaweza kuwa na clients wawili na wako poa, ama client mmoja na ako poa, so nita have to let go of a few people ama ni delegate, but because sitaki nini jina yangu iharibike, Kuna wenye tu nili have to let go, nikasema siwezi patia hii opportunity to somebody else juu sikuwa najua like kudele. Unajua nimetry so many times kupatia mtu job alafu anajaribu kuniibia client. Si ati hatujajaribu na Shiro.
Wakenya ndio ni Wakenya tu. Hao ni
Anaambia client atamcharge 20 20 ama
Wakenya. Yaani mpatie mtu opportunity anataka akuja akuibie.
Hata huyu client wangu Yobi ananiambianga bado watu humtumia message. Unajua nikifanya masterclass namtumianga kama an example ndio watu waone like how it is. Nikisema nikiongea about sourcing and marketing, nasema hivi ndio unaenda unapata client details. Mtu anatumia huo dem message au anamtumia email like ananiona, because at the end of the day bado she's still my personal friend. Unaona?
Mtu anataka kukurusha.
Mtu anajaribu kukuundercut na hii ni it's even more than business. Mimi na huyu sisi ni mabeshte, as in haiwezi ipatia mtu mwingine job. Hata sometimes tumekosana, tumefanya nini, but hata work na anybody else juu tushazoeana kutoka kitambo. Unajua ameni train, juu pia mimi tunalipanga services zake 2500. Coaching session yake moja ni 2500. Anakufanyia coaching session on kuset business, kuwork remotely, because lazima you have to invest back in yourself. Unaona?
Lazima nini? Yeah.
You have to. Ndio uanze kudeal na mtu atakulipa 35, hata 20, hata $15 an hour. Lazima ukuwe different. Usikuwe tu hao watu like the same na everyone else. Lazima ukuwe umelearn so many things. Unaona? So June, eh?
No, yeah, they say spend money to make money.
Yeah.
Spend money.
You have to spend money to make money. So June ndio nika decide nataka ku reduce nini clientele na nataka kuirun kama a luxury boutique. Yani nikuwe na quality clients badala ya quantity, like watu wengi. Sitaki kufanya kama mass production. Nataka yani nikuwe tu like unique services, niko na certain group of people, na sasa hiyo ndio ile direction saizi naenda. Juu niko na target. As long as uko na target, maybe unataka ku make $5,000, utajiandikia how many clients do you need? Saa zingine una need moja, saa zingine una need wawili. It doesn't have to be ati watu wengi. So that's what sasa happened. But kumbuka Shiro anakulanga 40% of all my income.
Ile nini yako. So hii biashara, ile biashara mli register pamoja.
England, the Fixer Virtual Assistant Services, tuliagree because hiyo ndio ilinieka like ilinipatia an upper hand, nikakuwa more attractive.
Okay.
So akaniambia because we are doing this, you're using my address, kila kitu, nitakuwa nachukua 40%, wewe unachukua 60%. So hata any money I make, you uchukua 40%. But akinipatia client, tuko na very good understanding, atanilipa kama associate VA, juu bado hiyo nipatia client, unaona?
Okay.
Yeah. But saizi siwezi take in any more work. Ni too much.
So inafika mahali juu I think in my time nikifanyia watu taxes hapa hivi US and to run a business, sometimes inafikaga mahali unasema ndio grow in business lazima uclassify customers, your clients, A clients, B clients, C clients, kuna D. Sasa ukitaka kugrow at some point, ukitaka kugrow lazima uchuje au C and D clients.
You have to. Na hivyo ndio muambia watu you have to.
You have,
Juu hata saizi Shiro ana struggle kwa sababu ako na kila mtu.
yeah.
Unajua sasa yeye yake anairun kama kampuni. Ameandika four people, ako na industry advisor. By the way, ukirun a virtual assistant business, you have to have an industry advisor. Mtu mwenye unampatia services subsidized, anakupatia industry tips. Kama mimi niko na industry advisor, Shiro pia ako naye. Kama services zako una charge 30, unamcharge hata 10 an hour, but anakuhook up kwa clients, kwa mabeshte zake wote in the same industry, unaona? You niche, alafu sasa ukisha niche down unasema utawork sasa na maybe lawyers, utakuwa una offer lawyer like maybe nearly nothing, like akulipi hata anything sometimes. Ndio lazima utumie hizi strategies. But hizi mi nimereduce like clientele kabisa, nataka tu kuwork na different, like a group of people, like hivyo ndio nataka kupeleka hiyo direction. Sitaki ni kwa wale VAs wa unaandika watu unawalipa $6 an hour, no. Unajua kuna hao wanalipa $2, $6, $4. Associates wangu kama huo Ken, hata saa zingine umake the whole 35, juu hiyo ucharge hata 60 depending on the client.
Okay. Cool. So tukiingia hivyo ndio nini juu umetupatia nini yako mpaka mahali umefika, na najua I know one of the questions in the people's minds ni niko na zero experience, as in how do naweza anza wapi? Niko hapa, Niko mtaa, what do I need to just to begin? Ndio utupatie platform ya nini, alafu pia wacha nichuje watu wa TikTok. Watu wa TikTok, kama mnataka kuja, kujeni hapa hivi YouTube, The Kenyan American Home. Otherwise tutaonana tena. By the way, ukitaka kuja, kujeni, tuko hapa, tuko live YouTube, The Kenyan American Home. Ukitaka kusaidika, kuja hapa.
You can stream live there. Mtu anaweza ingia TikTok na nini, I didn't know, mimi siko mtu wa technology.
Unaweza ukikuwa na gadgets mingi unaweza. So, watu wa TikTok, tupatane hapa YouTube, kama otherwise tutapatana tu kwa hizi mitandao. Tutapatana kwa hizi mitandao. Watu wa TikTok saa ingine wanakuaga nini, hawatakangi kukuja, lakini
Wacha waku. So the first
so mtu akitaka kuanza from scratch.
Speaking from somebody mwenye amelelewa Githurai 44, Agenda University na nini nini, lazima ujitume. Number one,
By the way, alafu unajua uko na kila kitu in terms of ulisema umemaliza form 4 na hiyo ndio kitu, hiyo ni swali watu wengi ulizanga juu ni kama watu wako zile za uoishe.
What Woishe, let me tell, nobody cares about you. So what?
Uishe, hakuna mtu uishe, utashinda hapo uishe.
Jitume, jitume. Hata kuna watu wananiandikia email wananiambia ati, "Oh, I want the masterclass for free," but mi decline, nasema no, but kuna mwenye atajituma nione hata sina choice, ndamlipia tu masterclass.
Aya.
Juu ni mtu ako aggressive, hata nimestia time. So number one, okay, for me, unajua si kuplan kukuwa virtual assistant, ili happen to. I think also nilikuwa najiambia nikiwa young, juu sina watoi na sahii niko much older. Nilikuwa nasema I would want nikipata watoi ni walee kwa hao. So I think pia venye nilikuwa najiongelesha, I think easily align tu. Unajua Mungu kuna venye tu you align. But mentality, kitu ya kwanza ni mentality. Kama uko na hiyo wish mentality, I can't do this, da, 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 this person is better, this person is doing this. So hiyo ndio the first thing you get rid of, because hii ni kitu yenye nimeona a lot. Then number two, hakuna huwezi fanya anything. Mi kutoka 2019 nilikuwa na charge 1600. So the only time hata nimeongeza rates zangu ni 2022, 2023, because I have a justification juu nime invest in myself. At that point sikuwa na justification.
Nimesoma.
Then number three, kama unataka kuanza, na mi huambianga tu watu ukweli, you have to know English. Lazima ujue Kizungu juu una target hata kama ni clients wa Nairobi hawataki uongeleshe Kiswahili. Mimi nachukua the VA world as a business, sichukui kama employment. So kama unataka kuirun as a business, angalia the best, most successful person in business, person partner with me, because you're not going as an employee, unaenda kama partner wa mtu. Huyu mtu anaweza partner na mimi, is he looking at me like kama ni equal wake? So do your research. But then the problem about sisi ni hiyo tunataka microwave blessings. Yani unataka uamke, utengeneze portfolio, kesho uanze kumake $35 an hour. Shiro alikuwa analipisha £12 for 9 years. Mtu anataka January ame set up business, December. Kama una
Anza kuitisha pesa mingi.
Kama una experience, nobody cares. Hakuna client ashainiuliza umeenda shule wapi,
Hakuna.
umeenda university, umekuwa VA for how many years. They don't care about that. Can you get this done? Yes, no. Kama huwezi, move along. Someone else will do it. Lazima kizungu ni important. Kuwa na the tools. Wacha ku learn about everything. If you don't know how to be, kama saizi, mi sijui kufanya graphic design, sijui kufanya social media. Siwezi offer hizo services unless nalipa mtu. So first start with one service that you can do. Keti chini ujiulize, ni nini najua kufanya? Maybe umefika form 4, but unajua kutumia computer A, uko poa kwa social media, we ni keyboard warrior, kazi yako ni kucomment vitu za watu. Why not monetize that? Ukwe sasa we ni community manager. Unaona kama wale watu wana run easy lives, we ndio una manage the community, unakuwa chat, unakuwa moderator, unalipwa. Hata kama utalipwa $10 ama yeah, $10, sisemangi ulipishe low, because tena ukilipisha low, clients wanajua huyo ajiheshimu.
Oh, una nini?
Treat yourself, eh.
Unaweka standard.
Unaona kama saizi ukienda kwa duka Range Rover, huwezi anza kusema but Toyota wanauza gari 1M, mbona nyinyi mnauza 4M? Watu wa Range wanajua nataka Range, watu wa Toyota wanajua nataka Toyota. So wewe ni decide, wewe ni duka ya kuuza Range Rover ama ya Toyota.
Because kila duka iko na clients wake. Na the best thing about being a virtual assistant, mi nafanyanga admin na managing calendars, nafanya travel. So I'm not doing it any different than anyone ameanza jana. You get my point? So ukicharge $10 na mi ni charge 30, the service is not different. It's the same. But mentality zetu ndio ziko different. So it's all inakwanga kwa akili. Anza na hiyo, acha uishi uishi, acha comparison. Kama huwezi afford kulipa mtu akufundishe. But the only mi husemanga kama uta spend do kufanya kitu hautai yani you only protect what you yani uta spend.
Kama utanini. Easy, yeah, easy come, easy come, easy go. If you haven't kama
Exactly. Hata mi high school mi nilipata D plus. Nilikuwa na mchezo. Yani nilikuwa tu mtu wa ku nimeenda five schools nimeexpeliwa. But the minute nianze kujilipia vitu nikaanza kuona huwezi anza kuwaste vitu. Unaona?
Yeah.
Huwezi. So of course ukifanya vitu for free, ukiexpect vitu free free free, pia wewe utaanza kufikiria, oh, na need kulipwa $2, na need kulipwa $3 because huja invest in yourself.
In yourself.
Unaona? So ujui first of all unataka kila kitu, uko kwa hii TikTok yangu, uko kwa TikTok ya mtu mwingine, hata ujui background yake.
Hauna nini.
Unataka information from everywhere.
Ah, yeah.
Yani uko tu all over the place.
Ai, na unajua by the way hao ni manini, hao manini mapoko wa information, very very dangerous by the way.
Because ataingia live yako, aende kwa live ya mtu mwingine, oh, but huyu mtu alisema kwa live yake America ni hivi na hivi na hivi.
As,
Mtu alisema ni hivi. Take one person. Kama mi kuna group ingine nakwanga, I'm the lowest kwa hiyo group. Au mademu wanamakingi mita. Like, and they don't need to publicize it. Wako tu wamechill. Moja ako 55 years. Like, ni watu wako a bit mature. Moja ako State, moja ako hii Amsterdam, moja wawili wako Dubai. Moja ako Divoire na moja Ethiopia. So tunakwanga group, tuna meeting monthly. Mi ndio na earning the lowest. So the reason why nilitaka kukuwa hapo ni juu nataka kujua how are they doing their things, ndio iweze kuni impact, ndio niweze kufanya hivyo vitu. So chagua mtu mmoja mwenye ako successful, unataka kukua social media VA, look for the best social media VA.
Learn, learn learn from them.
Mfuate. It's a process. And kama unataka kuwa med VA, nini, tafuta mtu kama Shiru. Shiru hapendi vitu za social media na nini, but mtumie email umwambie uko na 10 minutes. Haizi kataa. Unaona? Uulize kuwa na hata na list, enda hapo na list. Mi watu niuliza, how do I become a virtual assistant? It's such a broad question. Kuna so many things za kufanya. You have to identify your niche, you have to set your goals. Lazima ufanye branding, lazima ufanye nini social media venye utajimarket. Kuna vitu mingi. Ukienda kwa mtu for help, write down a list because mtu ameoffer kukusaidia, wasavie time ya upuzi. Unaona, write a list of all the questions that you have. How does one become a virtual assistant? How long does it take? What tools do I need? Kuwa very specific. Tuma email, mtu atakujibu. So that's the other thing naweza ambia mtu mwenye anaanza. Also, huwezi, to be honest, na it's not like, no offense to anyone, kama haujui the language, then you cannot be a virtual assistant. Learn English. Enda kuna free sessions kwa YouTube. Badala ya kuwaste hizo bundles kuangalia vitu irrelevant, maudaku na nini, ende ulearn hata kusema vitu kwa kizungu, ende ulearn kuandika emails, enda kwa ChatGPT, kuna vitu mingi, search vitu, jitume. Kwa sasa hakuna mtu atakuja kukusave.
Kweli, kweli, kweli.
Hakuna mtu atakuja kukusave.
Watu naona sijui kama ni watu wa Tecno ndio wana complain juu ya internet. Mi nakusikia poa.
Yeah.
Sijui kama ni watu wa Tecno ama kila mtu au watu wengine net iko sawa, ama watu wa Tecno.
Techno was just chilling. Techno was just chilling. Oh God. Wanatumia laptop.
Watu wanasema iko sawa, ni watu wa Tecno. Gonga gonga, wagonge kasimu ama upande mti network ishike.
Okay.
Panda mti network ishike. So aya, as in what, on average ukisema msee akianza on average, like I'm new to this, what are you looking at, like kutengeneza do, in terms of kutengeneza do kamshahara?
Yeah. So inategemea na effort yako na wale watu wenye target.
Again unaweza target watu wenye wanakulipa maybe $10 an hour or $5 an hour. Hiyo ndio utapata.
Okay.
Because watu wengi wanakwanga driven by the money instead of kukua, so unaanza kukua resentful. Mbona Angie ana make this much na mimi na make nini, na make this much? Kuna watu wengi wana make more kuniliko, wamekuja masterclass zangu, anakuja ananiambia, "Hey, mi nimepata huyu client, ukicalculate pesa zake ana make more kuniliko mimi, na ameanza juzi, juu nilianza masterclasses January." But kama we ni mtu mjanja na unaheshimu biashara yako, huwezi kosa ka 100K a month, hata tuseme hata 50, na una work from home na ujue you can run a virtual assistant business from your phone. Hiyo story watu wanadanganya ati you can run. How are you going to send proposals? Utafanyaje vitu na simu? Like ukisikia
Lazima uinvest in a good computer.
Exactly. Hata kama ni computer tu basic yenye unaweza enda tu mahali ulipange tu polepole, utachukua after some time. Kwa hizi duka za Wahindi, second hand something. Ukianza tu hivyo unaweza ama tu agree na client utawork 10 hours a month. Hiyo si the whole day spent kwa cyber. Lipa hiyo 500 kwa cyber. Umemake 30K. Umekaa 10 hours kwa computer ama 5 hours leo, 5 hours kesho. Tunaongelelea wale watu wenye sasa hawana namna, wanakwanga wakicomplain kila saa, sina laptop, sina pesa, sina nini. Unaona? Eh.
Yeah, lazima
But also we have to let's just be clear. It's not easy to set up a virtual assistant business, si venye watu wanafikiria. Same way it's not easy to go to the UK, kusettle America, wapi, una need bank statement, una need so many things. So kuna vitu zenye tu ni basic, muambianga watu hata hatuwezi ka communicate. Hiyo kuandika HAE hi kwa email, like what is that? Mi huangalia email zingine niko like you can't. Watu wanaitake personal, but I'm telling you you cannot. Not, unataka
No, professionally hauwezi andika. Na ni umesema ukweli by the way, 'cause presentation, unajua vile unajipresent.
no. You cannot. Mi sijaenda ile special school ya kusoma Kizungu, sinajua naweza ongea Kizungu, kusema tu kweli.
Ati unajaribu kuandikia mzungu
HAE hiyo hi, ama mtu anaandika kwa email, anaandika kwa header, ametype hapo the whole, and it's sio kwa ubaya. There's just this business is not for everybody. It's not. Na mi huambianga watu, remember your competition ni mtu kama Shiro. The client is selfish. Client haizi endea, hataki kujua hauna laptop, hataki kujua nini.
Yeah, anataka
Client anataka kuwork na the best in the industry. And let me tell you, business ikianza kushika, wewe ndio utaanza kuchuja clients, wewe ndio utaanza yani unasema sitaki huyu, sitaki huyu ni mtoxic. Like clients will come. Mmoja tu na tu mmoja, but lazima ukuwe ready. Social media also, una mix social media yako personal na ya business yako.
Your business account. Yeah. Oh, that's
It's not good to do that. Unafaa kufungua different page. Mi huona watu wananitumia portfolio, mtu ameweka selfie, yani boobs zake ziko nje, kila kitu kiko nje. Niko like, unataka kutumia hii portfolio kwa mtu atakulipa hata $10 an hour. Unajua $10 ni 1500 Nairobi, tuseme tu. Ama hata £10, hiyo ni 1700 an hour.
17.
Na unajua England, that's very little money. Ukilipisha mtu hata £10 na uko Kenya, hiyo ni do kidogo na watu wengi wanaweza lipa hiyo do. Because VAs in England they charge 35, Shiro ana charge £37.5 an hour. Unaona?
Guy, guy, guy. 30
Hebu ina hiyo kama thao tano na kitu.
Thao sita.
Yeah, in an hour.
6,800 one hour.
But yeye ameinvest in so many things. Hmm?
Na nini, lazima ugrow, lazima uinvest biashara yako.
Exactly. Unapata hata at the end of the day hakuna kitu unabaki nayo. Unaona? Because unataka kubuy the latest Mac, unataka kubuy the latest kila kitu latest, unataka kulipa Canva ndio ufanye designs zenye ziko unique. Because then another thing, watu wanapenda hizi vitu za bure, but you have to spend money, lazima uspend. Ukiambia watu kweli, watu wanafikiria, unajua the thing about au ma coaches wa TikTok, unajua mi I'm not a coach, I'm not a certified coach. Na nikisomea about coaching nitakuwa na charge hata $200 per session because nimeinvest, nimelipa pesa mob ndio nikuwe coach. But our coaches wa TikTok wanaendanga wanachukua information from YouTube, from where, wanakuja wanashare TikTok, alafu sasa wana, oh, in my sleep I just woke up from my sleep and remembered I'm going to make $50 in 1 hour. Mi sijai make hiyo.
Sijai make hiyo $50. So kila mtu akona, unapata hiyo video, kila mtu amecomment how, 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 how. Huyo mtu ukiangalia the page, alafu ana charge maybe coaching tuseme 4000 a month. How can you charge coaching 4000 a month and you're making $50 an hour? So ideally you're charging every person 200 shillings. So, and you're a high level virtual assistant with many clients. Where are you getting the time? So watu wanashinda wakidanganywa tu. As umesema mapoko kwa internet, unaenda hapa, unaenda pale, unaenda unafanya hivi na hivi.
Yeah. So ume mention masterclass.
Eh, nakuanga na masterclass.
What's masterclass ni nini? As in, to explain masterclass itakusaidia nini? Alafu also how much do you charge kwa masterclass?
So my master classes zinakuanga na waiting list juu siwezi fanya more than five. Because for me it's not really about the money, ni about mi reject watu wengi, mi sema no. Nataka kukuwa na time, intimate time na watu five, watu waulize ma questions bila kukuwa shy. Juu watu wengine ukikuwa group ka 20 people uko na masterclass, huyu maybe ako na hii pressing issue, huyu ako na hii pressing issue. So mi run masterclasses on Saturdays, not all Saturdays. Kama hii Saturday niko na masterclass. Inaanza 8 a.m., maybe saa zingine tutakaa hadi 2. Mi charge $30, but kuna watu who book one-to-one sessions nikiwa available. So what we do is tunaongea about how to start a virtual assistant business, like what to do, how to identify your niche, the tools you use, vitu kama hizo. Naonesha watu sample ya contract, contract zetu, booking form, tunaongea about pricing, kuprice your rates. Tunaongea about sourcing, tunaongea about marketing, kutafuta clients, naonesha watu kutafuta clients and etc. Na si rahisi and it's not for everyone. Like mi huambia watu, juu watu sign up for masterclass wanafikiria kuna magic formula ya kila kitu, unaona? But it's just a combination of information yenye zimework for me ndio naonesha watu. Because unajua inakusave so much time ya research. Unaona? Kama ningekuwa najua about hizi vitu za VA 2019, ningekuwa sahii mbali sana. Ningekuwa najua, nilikuwa na work na watu bila hata contracts, naanza tu job. Like na operate na trust, mara rates zangu huyu namcharge hivi, huyu na sikukuwa na hiyo level of professionalism. So yeah, basically that's what happens. So nafanyanga Saturdays, alafu kama ni one to one nafanya maybe during the week, saa zile niko free, ama after 5 ama early in the morning. So mi hupanga na watu hivyo. So the next one June, ni June 29th of June. I think tumejaa maybe two, I think tumejaa my slot imebaki, I'm not sure. But you see my main focus inakuanga clients. Huko ndio kuna do. Hiyo ndio ile kitu watu fanya wrong huku Kenya. Kila mtu anafanya coaching. But ukitafuta client utakuwa na chapa sana. So hiyo inakuanga tu like a by the way hizo vitu za masterclass. But in case anyone ana need ku enroll, anitumie tu email alafu tuta whatever tutapanga. Usually not everybody joins the masterclass. Again, tutafanya discovery call, tuongee. Of course kuna venye tu nitakwambia tu siwezi chukua do yako, wewe huwezi kuwa VA for now, work on ABCD.
Oh, so as in mtu akikuja
So, juu hakuna haja ni uingie masterclass then you don't succeed alafu kuje kuni blame. And then also
tupitishe through a typical.
So nitumia email, "Hi, I'm interested in the masterclass." Number one, nitaangalia tu hata communication yako, like unanitumiaje email, vitu kama hizo, because siwezi fundisha mtu how to construct a sentence in English. Siwezi fundisha mtu kuongea, kuji express, siwezi. So umenitumia email, saa zingine mtu atasema, saa zingine nitaambia mtu, "What's your expertise?" Because kuna watu wengine wa need masterclass. Mi huambia, "You don't need a masterclass. Nitengeneza portfolio, I'll help you to review it and I don't charge for that. Takusaidia ureview, tutafanya edits pamoja and then you're good to go." Alafu namwambia juu ukiongea na mtu kama saizi nimeenda kwa mtu anafanya masterclass, aniulize, aniambie, "Wewe you need masterclass, but go and do this." Kuna mtu ukiongea naye unajua tu atashikanisha what you're saying. But kuna watu wengine, kuna watu wameset business zao hata hawajaenda through. Mi huambia tu, "No, there's no point." But then there's some people utasema, "Yeah, this is what," and I send a detailed email. This is what you're going to expect. This is what we're going to do. And then una decide kama ni yes or no unataka kujoin. Then unalipa ndio unaslotiwa. So kama hakuna space hii time unaslotiwa like maybe for the next one. Maybe saa zingine mufanya twice a month, saa zingine once a month.
Depending on availability, yeah.
Okay.
But not everybody huingia kwa masterclass.
Umesema masterclass yako ni $30.
$30.
$30, hiyo ni $30.
Alafu nakupatia templates, checklist, nakupatia how to source clients on, kuna hizo templates zenye mi make. Then after that, I hold your hand basically up until the time you're ready to go on yourself by yourself. So ukinitumia hata email like umefanya masterclass January, like hivyo ndio watu hufanya, maybe umepata saizi June mtu ako na question, so mimi uko always available, nitakujibu, tutasaidiana, whatever.
Hiyo $30 itacover ni one time ama ni $30?
Only one time, hiyo tu one time. And that's why mi hucharge hiyo 30 because huyu atakuja leo, kesho, niangalilie portfolio. Let's do a mock, like fake discovery call juu anataka nimprepare, anaenda kuongea na client. Mwingine, I don't know how to do a contract, please review for me. Mwingine, I don't know how to do this, a booking form, vitu kama hizo. So unaona inakuwa kama journey, like tunakaa na mtu mpaka ile time atakuwa ako sawa and need. Like, it's like a mentorship program, but I only charge like a one-time fee.
Ah, that's nice. Hiyo ni nini by the way,
Yeah. Hakuna nini, hakuna point ya all the time kucharge, kucharge, kucharge. And then mi sponsor so many people, unaona? But it depending on nikiassess nione yenyewe huyu mtu ana, because kuna watu wengine tu hawa need like anakuwastia tu time.
Request your time. Ah, maze, hiyo ni nini? Hiyo ni fiti sana. Unajua, I think listening to wewe ukiongea, the fact that ulianza small to the point ulianza na wewe peke yako kama biashara, your business you actually become an employer because umeleta watu na sijui kama watu saa ingine hufikiriaga out of you. Alafu pia VA is variety ya VA ni kibao sana.
Ni mob. Yeah, ni mob. Alafu watu hudanganya watu kukua virtual assistant ni kukua administrator. No. Accountant ule mwenyewe tufanyia accounts analipa tunampeanga 1300. Juu huyu kuna client huyu mwenye ako my highest ticket nini anaworkingi tu na freelancers. Because unajua it's easier, like actually the convincing power ukiwork kwanza, foreigners are so easy to target. Amekuja Kenya kuset business, ajui about kuregister biashara, ajui anything. So ukikuja ukicome in handy unamwambia hivi ndio taxes zina ndakuwa nakufanyia taxes, ndakuwa kwa advisory board. So an accountant can be a VA, lawyer anaweza kuwa VA, like any industries. It's not only limited to unafanya admin na travel na vitu kama hizo eh. Na watu wengi wana limiting to that. Wanafikiria hiyo ndio kukuwa virtual assistant.
Kuna msee alikuwa ameuliza hapa swali tukiendelea, by the way, tutafungua nini, watu wanataka kuuliza maswali, muulize maswali. Kuna nani?
By the way, waambie niko na YouTube channel wanifuate huko, mi hushare free information. Inaitwa Fixer.
No, Watataka utupatie by the way nini yako, hizo handles zako zote za wali mali reach watakureach.
Oh,
So yeah. Diana Amima anasema, "I'm really curious about this. Are you open for partnership?" Huyu anasema anaona from Minnesota. Minnesota.
Yes, we can actually work on something, but just know that I don't want to we can discuss about it. I would love kama ako Minnesota, that would be so good for me because kuna so many things that I could learn about that market.
Okay. So the US. So because that's nimepinia swali because that's the other question. You have all these people. Kuna watu wanatuona saa hii. Wanaona watu wa Canada, watu wa US, watu wa Australia, watu wa nini. Msee akiwa in that country na atake, so unaona kama sasa wewe ulikuwa you were doing VA while you were in the UK.
UK, yeah.
Someone wants to do that akiwa hapa, how do you go about it? Alafu in terms of pia wewe partnership, is that something that maybe you're looking into venturing into other markets?
First of all, I'm the one who would benefit from them. You know what I mean? Because hao wako kwa ground. Na mi waambianga watu wengi nini, kuhire a full-time employee, kumpatia pension, kumpatia health insurance, kwenda kwa ofisi, people are moving away from that. And there's so many people, everyone needs help. So I feel like kama uko outside the country, uta make more money than, like than you expected. Like, let's move away from kufikiria unaweza fanya tu care, unaweza fanya sijui housekeeping, unaweza fanya nini. This is something you can actually run na uko kwa hao na unapata hiyo pesa mob, na unajua kabla uanze kulipa tax utakaa. And then let me tell you something. Kuna mtu Mkenya, right, ako Kenya na we ni VA wake uko Stato na mi niko Kenya, atachukua huo mtu ako Stato, si kwa ubaya. Unaona, unfortunately, hata kama tuko more experienced na tuko more forward, people always believe watu wenye, oh, ako Stato, oh, ako UK. Unajua UK huwezi toroka, huwezi toroka. When you register the business, unaweka home address. So it's so easy to get you, unaona? So I think waanze tu, watengeneze portfolio, wa identify the services, waende kama England, kama unataka kukuwa med VA utaomoka because they really take care of their watu wao. So unaweza ka approach mtu ana start care agency, ukwe coordinator virtually. Una schedule za carers, kama unaweza kama vets, unajua hiyo kuna watu wengi wako na pets na kuna so many pets na hawana ofisi, wana work from home.
Okay.
So wana need mtu wa kuschedule hizo appointments na unaenda kwa hii hao, unaenda kwa hii hao and etc.
Sasa
Yeah, there's so much you can do. Me, I wish ningekuwa nje, to be honest. I wish ningekuwa tu nje.
Okay. So if people, watu wakitaka kukureach out, 'cause najua kuna watu either wako hapa online or watawatch hii video and they want wanataka kureach out kwako, either kuregister kwa masterclass ama kuuliza maswali na nini, watakufind aje kwa nini handles?
Oh. Yeah. Yeah. Kwa Okay, so mi prefer utume email because DM, to be honest, hata unajua hakuna time ya kusoma DM na si ati una ignore. Emails are more structured, so just send me an email, thefixervaservices@gmail.com. Wacha hata nitype. Unaweza itype hapo pia. The
The Fixer VA.
services@gmail.com.
Okay.
And something, yeah, that's the email, yeah. And TikTok, unaweza nipata TikTok, but siwezi angalia hizo DMs all the time. Sina hiyo time more, but email nitaangalia because hii pia clients wangu wengine ni email hapo. So nitaangalia na ni respond hapo, iko more structured. Na hata kama nataka kukupatia free information, maybe nikutumie templates because kuna watu wengine, as I said, they don't need a masterclass. Mi watumia tu templates. So it's easier kuni email. But niko na page TikTok inaitwa The Fixer VA Movement Africa.
Okay. Okay.
Na bado niko Instagram, but I'm not active very much. Na niko LinkedIn pia, Angie ama The Fixer. Niko na two different pages.
Na YouTube, uko YouTube?
Niko YouTube. Nitaanza kuupdate next month, but inaitwa Angie the Fixer kwa YouTube. Angie the Fixer. But so in fact, you sometimes when you go to the YouTube, ukichukua all the info, because what I've done for YouTube, nimekupatia all the steps, ni venye nazieka once a week.
So vile
So ukiona hiyo patience ya kuwatch hizo zote, unaweza ka ni everything yenye muongea kwa masterclass. Ni venye masterclass nimecondense, tunakaa hapo for 4 hours, 5 hours tukigo through.
Okay.
But YouTube nimeongea ni venye watu hawajaishikanisha. Sasa hii hata the next content nitaweka like by December utakuwa already uko na all the tools za kuset up like business yako, utakuwa umejua kama una hiyo budget ama uko employed unataka kufanya 2024, unaona?
So mtu anataka kuanza anaweza kimbia, anaweza enda kwa YouTube yako. Angie, Angie, Angie.
Yeah, na niulize tu maswali, ask the question.
Ah, okay. And you have, uko na content yeah.
Mi hujibu kwa email, mi hujibu. Kuna zingine tu sitajibu, but zingine nitajibu. Kuna zingine tu everyone, you see, I'm not hiring, I don't hire people. And even if now I would start to work with more associates, nitachukua watu wenye already tumeanza na. Kuna watu wenye wamekuwa hata we loyal kwako, wanakujua from way back.
Yeah.
Wamefanya master classes. So those ones are the ones that get priority for everything. Unaona? So inaenda hivyo, like we are just being fair. So watu please wasitume hizo emails za I need a job, here's my CV. It's difficult, but let's put in the work, all of us.
Yeah. Tunini? Hiyo ni fiti. By the way, kama uko na swali uliza swali, tutanini ama pia nimewawekea link hapo hivyo ukitaka kupanda.
Yeah.
Panda ulize swali ama usalimie Angie. Angie, so wewe Majuu hapana.
Mimi majuu yes, in terms of kama nimepata mapipa. Kuenda nenda, kama si nimekuwa huko May, nimekuwa UK May, sahii nataka kukuja huko kwenyu, nimeshabembeleza client ameniambia the next board meeting tutaenda pamoja, ndio nijue mabisi wake nini nini, na mi niende huko nikae hata one month.
Oh.
But mi sitaki kuishi chini chini, unaona? Sitaki it's not for me. Like sitaki kujificha. Unajua juu imagine kwanza ile controversy ilikuwa job najiita Caro na watu wanaona niko na YouTube channel najiita Angie. It was so mtu anakuuliza, "Oh, I saw your YouTube," juu unajua huwezi control what people are seeing out there. So mi majuu for now unless niolewe, unanitafutia kama mtu. Unless niolewe majuu ama nipate job niko na mapepa ndio nitaenda. Those are the only circumstances. But who knows? Because unajua maisha iko so unpredictable.
Ah.
Leo uko juu hivyo. Saa zingine clients hawakuangi.
So ukipata msee ako nini kama ako hapa hivi kwetu na anataka muanze mkuwe power couple pie.
Yeah. Yes. Tutakuwa bora asikuwe mvivu juu mi hata wai niona. Mi nayo pesa ndatafuta. Wah, VA Fixer ita grow, ita grow. It's actually just for the future.
Amekusikia by
Juu mi nataka watoto wangu wakuwe na different passports. Siwezi taka wateseke kama
ni mzuri. Ni mzuri by the alafu kama ifike mahali ikuwe ni nani tuseme nani tuseme oh, Peter and Angie the Fixers.
Hiyo tu. Wewe afanye vitu zake, mi zangu.
Ah, yeye afanye zake na ama unini.
Ehe.
Ah.
Tukutane kwa nini? Tukutane kwa nyumba, umeshi uko poa eh. Mi huangalianga watu majuu na wako na mapepa, nasikia ni kaa chizi.
Yeah.
Already nilienda UK nikaregister cleaning business, nikaregister hiyo The Fixer. Like nilikuwa najaribu kila kitu. Because unajua after some time wanaweza change laws waseme, ah, hata juu umeregister kampuni unaweza pata mapepa kampuni yako inaweza kusponsor. That's actually my main goal na hiyo kuregister huko. One of the goals. Juu kampuni yako pia inaweza kusponsor.
Yeah.
Unaona?
Na vile ni nini by the way kuregister kampuni hapa inakuwaga rahisi.
Kwenyu ni hard. No, ni rahisi.
Easy kama nini kama state yetu kama state yetu ukienda kwa Secretary of State
Yeah.
Colorado.
Hata nataka kuandika, there's a few questions I have about America because mi huulizwa sana na followers wangu.
Wacha nikushowie ukiuliza.
So yeah.
Let me show you. It's so easy kunini biashara hapa. It's not even no mushanga sana na watu pia. Watu hawana. So ukienda unaona kama hapa every state iko na Secretary of State. Ukienda Secretary of State kama kwetu unaingia hapa kwa nini? Let me make it bigger. Wacha ni tufanye tukue wadogo. So unaona ukienda kwa Secretary of State kama Colorado, huyu tulimvotia anajiita Jena Griswold. So una nini, unaweza ukitaka nini, ukitaka anything unataka kufanya, unataka everything you need to know, but hapa hivi una search database ukitaka kunini biashara, name availability, file a business document. So it's nini, ni kitu ingine rahisi sana.
Yeah.
Alafu it's only like $50. Wacha.
Na unaweza register kama una address ya state. Like, can I do that?
Yeah. Even foreigners can register.
Okay, I'm going to do it then.
Even foreigners can register.
Because I want to expand. Because England, you have to have a PO box, like a physical address. Because una ndio waweze kukupata ukitoroka na pesa ya client. Na England kuregister business is only £12, which is like not even 2,000 Kenya shillings, guys.
Actually wanasema sijui nini yao ime nini. Nini yao ime hiyo nini yao haifanyi, but it's usually $50 abo.
Yeah.
Statement of trade.
Now need kupartner na local.
No, you don't need to.
The one thing I want to learn about the States is the insurance, because watu wengi clients uniuliza, "Do you have insurance?"
Oh, you can. So it's that can be actually very easy to buy nini, buy insurance.
So tutatokea tu hizi links zote hapa cause najua kuna watu wengi wanataka kujua hizo.
Yeah.
Tuweke hii link, I don't know hii link utaiwekaje.
Wacha tujaribu state ingine. Hiyo tu sijui nimeona hapo amesema that services sengine I think wana sijui kama wana repair nini, wana repair hiyo Secretary of State Texas. Yeah, wacha tuone Texas kama so hii the same thing, unatafuta tu Secretary of State alafu
Yeah. So kila place iko na
yep.
different, kila state iko na their own different like page.
Kila, yeah, kila state iko na their own thing.
Okay.
So online searching, hii ni search. But usually wanakupatianga kila kitu. So certificate of formation, mutumia sana sana nini? Mutumia sana sana Colorado. Yeah. But kila kitu una need iko kwa nini? Kila kitu una need iko kwa website na everything you do unaifanya online about registering, and it's super easy. Foreigners wanaweza register nini zao pia. Formation of business, certificate of formation for a full profit, LLC.
Hiyo ni so unafungua kama LLC ama?
Yeah, no, unaweza fungua, there's so many nini, so many business nini unaweza fungua.
Na unajua ukiregister, saa zingine hata after some time unajua unaweza tumia hata hiyo kujitafutia wewe mwenyewe visa. Unajua saa zingine these things, they really help.
Ah, 'cause unacheki kama wako na mpaka tutorial. So unaona? Start,
Oh, that's so good.
ni vile hiyo nini ya ina nini ni kama so nakwambia starting a business is easy to do in Colorado. Nakwambia wamekuenable kufanya everything online.
Yeah.
So unacheki, register your business, secure your business nini records and then find resources to take the next steps. So una nini tu hapo hivi, una determine structure uko nayo, the kind of biashara unataka kufungua, kama ni LLC, if you just LLC inaweza kuwa S corp, inaweza kuwa partnership, whatever.
Okay.
Kama ni C corp, whatever. So una nini, alafu unaangalia jina kama iko available. Unaangalia jina kama iko available, alafu na nini,
So watu wanafaa kutry kufanya hivyo because ukitaka kukuwa more credible, kumbuka competition ni wale watu wako kwa hiyo country wenye wanaishi hapo. So at least ukionyesha mtu umeregister business hivyo.
yeah, utakuwa very nini.
And this is why I tell people it's not an easy journey, the virtual assistant journey, but ina bear fruits ukianza kupata sasa chapa.
Yeah. Yep.
Uta work so hard kukua relevant, utakuwa invest so much. Sasa hii iko go down.
Yeah. So hivi ndio nilikuwa nasema, unaona wanasema service unavailable, pengine wana I think website. Usually ukifinya hapo kwa new, unaona kwambia file a form to create a new record. Example, a new LLC,
Corporation, lazima nifanye hivi sasa.
corporation. Ya ukiwa na trade name ama trademark unataka kunini unajaza. So
Ndio mtu asichukue nini yako.
yeah. Na wako na places unacheki mpaka nini, unacheki kama hiyo jina iko available, alafu unalipa hiyo $50. Colorado ni 50 $50. Ukajaribu sijui kama wako na nini fees na nini, but hiyo ndio it's super easy, super easy. Una nini, yeah, una create biashara na unakuwa nini, File taxes ni rahisi pia, sio?
Yeah.
Yeah, kuna wasi unaweza lipa wakufanyia taxes.
Oh, that's good. Kama wewe tunaweza ama umeshaacha kucheza chini siku hizi unacheza na nini huko juu.
Oh, sija musaidia watu.
Good. That's good.
Musaidia watu, but sija, yeah, nilitoka, nilikuwa nafanya taxes career yangu most,
Okay. Oh, that's good.
yeah, but nikatoka hapo nikaingia corporate.
Uko job, by the way?
Sahii niko non-profit, eh?
Oh, unafanya job full time, uko employed?
Yeah, mi ni CPA.
I am telling you, wenyewe ku hustle. Lazima Mkikuyu mpeleke America.
Oh, hii ni kama hii ni hobby tu by watu unajua saa ingine watu saa ingine, yeah.
I know. Hata mimi hiyo story ya kukua nini, kukua na hiyo movement na hizo mas, that's a hobby. Like I'm so passionate. Mpaka mimi kwa like hata naona tu it's close to nothing. Like ni free. Eh?
Yeah.
Kuna watu tu wako na hiyo, walizaliwa na hiyo kipawa ya kupatia tu watu information. Like you just want to help people with information.
Ah, no, I think watu kuona watu niona online watu hey,
Information is power. Unafanya job saa ngapi?
bana, hii hata hii YouTube ilianza kunilipa. YouTube iliona inaweza ile pesa inanilipa inasaidia tu kulipa stima kwa
How do you monetize, by the way? Unajua mi hata sijui venye, hata sijui mambo neno za sijui about YouTube ama TikTok, hata sijui mtu umekaje pesa.
au
Juu mu endapo tu na share tu information. Hmm?
una monetize, lakini hii ni nini, mtu wako Kenya by the way, hii ni pesa inaweza kusaidia, but sasa
Mtu anza wana but unanilikuwa na followers wengi ya?
si wengi, ni vile watu, I think ukicreate content na watu wanaona ina nini.
Yes, na ni venye sijapata time. It's not easy, hebu ambia watu kufanya YouTube content. Oh God.
YouTube unajua, hey, unajua TikTok unaweza weka video hii iende viral.
Bila kuedit. Mi ningenga tu naongea, alafu unajua maybe ndakuwa nimefanya job, nione ah, si haka ni idea, wacha ni share. But YouTube you have to be structured. Unasema I'll about this, I'll sasa, but ni saizi venye man.
No, yeah. Hao manini ma creator wanatokanga huko TikTok. Mtu anaona ati ako na mafollowers wengi anadhani nikuje hapa eh.
Eh. Yeah.
YouTube ni ngumu, YouTube ni ngumu before, lakini inataka consistency, consistency.
Ni ngumu. Inataka nitakuwa very from August. Unajua juu hiyo kusettle tena Kenya, nilikuwa roho yangu ilikuwa UK kabisa.
Yeah. Ah, but
Already nimeadjust. Alafu sasa hii nimeadjust tena. Nimefanya so many moves within the last 2 years. Hey.
yeah, I think ni hivyo tu, una nini, una consistency, unakuwa pia unatafuta niche yako, huwezi fanya kila kitu pia.
Huwezi. But siku hizi watu wanataka kufanya kila kitu.
Unajua kila mtu anataka kufanya everything, ama unakuja hapo unaanza kushikilia, huwezi fanya everything, huwezi.
Tafute kwanza saa hizi wewe venye unapeana information yako, huwezi anza tena kupatiana information ya Germany. You have, unless uite mtu aongelele about going to Germany.
Yeah.
Huwezi anza sasa kusema wacha sasa niongelele Germany. Hujui about Germany?
No.
Mm?
No, no wonder sipendi by the way. Mi ukiniuliza kitu na sijui takwambia
Utasema wacha nifind, hata mi kwa hivyo by the way, because watu wana expect unajua kila kitu.
Hapana. Yeah. So una nini, vitu kama hapa US at least hiyo ni kitu unaweza enda uulize, unaona? But yeah, mi niko na full time. Mi ni full time bana.
Kuna watu wanaenda nini?
Niko na watu kaa sita kwa timu yangu, lakini kumanage wazungu, my friend, hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama kumanage wazungu. Kazi. Hi. Unajua watu wa kwetu wako hapa, mtu akiwa hapa na kazi anachapa kazi, hata hawezi anajua watu wameshikilia hivi kazi. Mzungu anaweza tu hivyo, anaweza amka tu akwambia nimequit kazi.
Nimechoka. Yeah. That is why kuna kuanga na so many opportunities abroad, but ukiwa na the right papers it's so nice.
Yeah, itakuwa rahisi. Yeah.
Hata ufanye job hizi za chini chini. And then another thing nimesahau kumention ni nini, in the VA industry appearance is everything. Na mi huambianga watu not appearance, okay, but pia appearance, but portfolio yako lazima ikwe, hata lipa mtu akutengenezee. Hiyo ndio ni ile document inakusaidia kupata pesa. Lipa mtu kama we si creative, wacha kujaribu kutengeneza portfolio na hujui kutengeneza portfolio, unaweka like ni kama ile success card. Unakumbuka venye success card ilikuwa your background, mtu ametengeneza hivyo portfolio, unatumia client. Na wacha kujaribu kama umesema you're going to work in Kenya, you are going to work in Kenya. Kama umedecide uta work in Ethiopia na clients wako Ethiopia, jua everything there is to know about that country.
Because regulations are different for each country. Hivyo ndio muambianga watu all the time. Juu anasema, "Oh, I've been hired, client wangu nataka ku target state, but state kuna so many things. Kuna insurance, kuna vitu mingi lazima ulearn ndio uanze kuwa na mtu ako huko. Time difference, all these things.
Unajua mimi ukikuja US, by the end mzuri saa ingine ya kujanga US ndio unakujanga una realize, man, kuna so many opportunities ziko untapped. Ka leo nimekuwa kwa store fulani hapo hivyo.
Yeah.
Unaona zile mfupa?
Zile za nini, za dogi ama zile za
Ile mfupa unakulanga unatupa. Hey, mimi unajua nimepita hivyo ninaangalia naona zinauzwa mfupa. Ile mfupa umekula unatupa.
Inauziwa dogi?
Inauzwa, guy, hata inauzwa na inauzwa pesa mingi sana.
Inauzwa ndio ufanye nini? Ndio watu wafanye nini, wakule?
Wapewe pets. Ipewe pets. Unasema nini? Wacha. Guy, si nimechukua niko zile za na unasikia kuna ingine ya $17.
What? Oh my God.
Mfupa mtu ametupa. Unaona ile mfupa unakulanga unatupa? Iko inauzwa.
Eh.
Antakia watu hiyo. Hiyo ni 2500.
Oh my goodness.
Mfupa ile, alafu kuna zile sasa achana sasa hiyo imekulwa imetupwa. Kuna ile ingine wame nini, wame clean. Ame clean, amechukua mfupa, ame clean ikakuwa safi huku nje. Ni kama ule umepiga sandpaper ikakuwa ya white. Alafu katikati unaona mahali kuna kuanga na bone marrow.
Eh.
Anaweka peanut butter.
Oh my gosh, that's just
Hiyo no, hiyo ni treat ya dogi.
Oh gosh.
Hiyo ni treat ya dogi.
Wacha kuna pia binadamu.
Hiyo ni treat ya dogi na inauzwa. Huko zile za. Na hizo imagine wewe mtu wako tu hapo umehangaika, unakula nyama na mfupa unatupa, na hapa mfupa inauzwa.
Imagine.
Inauzwa hiyo pesa yote.
Kuna opportunity, but unajua pia Kenya unaweza create, ni venye watu wa thinking outside the box, no offense. Juu hata sasa nilikuwa nasema lifestyle management, kuna ma wash wash mingi, watu wengi wako wash wash, fake life. So wana need mtu wa kumanage hiyo fake life.
Yeah.
Unaona? Una make chapa. Juu ya kukuwa lifestyle manager, una manage mtu maisha yake. Unaona? Kuna vitu hata unazipackage.
Yeah.
In fact, sasa nilikuwa naona kuna mtu mwingine anaenda ana rent hizi private jets, anakurentisha tu uende upige picha ndio post kwa social media.
Ah, so yeah, na
Yani yeye ni fake life promoter yani na mikudona hiyo. Unajua unataka kuonekana ukipanda steps za jet, ukiketi, uchukue nini drink, upop hivi, hata unaweza mix ginger ale, inakaa ni kama moet, unakunywa, unafanya nini, alafu unashuka.
Ana promote fake life.
Ana promote fake life na ana make dough. Juu kuna watu wengi wako na pesa chafu na yani wanataka hizo vitu nini. So there's so many opportunities.
Anataka ku maintain image. Yeah, by the way, kuna so many opportunities. Kwanza especially ukiangalia in terms of our say kama we ni artist wa kuchora ama artist, kuna hizi markets ziko available.
Yeah. Yes. Ni venye watu wajui kutap into the market because you're looking at, and another thing for anyone who is a virtual assistant unataka VA, tokeni hizo magroups za Facebook za ma VA. Because unaendaje kutafuta job kwa group iko na 1000 people, alafu nikaa sahii mimi ni run group, and that's why I don't have hizo groups za Facebook. Niko na group kwa Facebook, alafu niende niko na 20,000 followers, alafu nimeenda kuweka job moja. Like hiyo ni nini? Then nyinyi wote mna apply hiyo job. Niko na
Nyinyi wote mna apply the same kazi.
mnajua mtapata tu hizo huo client. Tokeni hizo magroups. Kama uko LinkedIn, stop following other virtual assistants, hawakusaidii. Because ukicomment saizi kwa vitu zangu, unaona, na mimi niko established, unani expose kwa followers wako. The potential client, instead of kuview wewe, anakuja kuview mimi, na mimi huambianga watu. Na wacha kupost hizo vitu irrelevant, hizo sijui skincare routine, sijui nini, unapost hizo kwa LinkedIn na unatafuta job ya VA. There's just a lot which I teach in the masterclass, but anyway.
Mtu aoshe picha by the No, ni poa, ni yeah, mi nashukuru sana by the way. Thank you so much kwa
Oh, I'm so grateful to be here as well. This is my first ever, sijaifanya kitu kama hii, but it was so interesting. Nimelearn at least venye kuregister nini, but nitakutafuta even for that na insurance.
Hizo ni vitu zenye nini, ukikuwa kwa hiyo level, on another level na unataka clients wako high paying, lazima uinvest.
Yeah, you need
You have to.
Yeah, lazima uinvest. Lazima uinvest. Alafu pia nini, network yako vile ulisema, by the way, your network determines.
Network. And having many followers that do not generate income is nothing. Like unaweza kwa LinkedIn uko na, mi niko na 300 connections, sijui 200, but hapo kuna wenye ni clients wangu, but maybe wewe uko na 1000 connections na una client hata mmoja. Kuna vitu mingi sana unafaa kuangalia, by the way.
Ah, mazee, fiti sana, fiti sana.
Na kuna questions ani email tu nitamjibu.
Ah, no, but this was good. Ah, kuna mtu anauliza nini? Did you just say we can register a business in the US? Yeah. Actually ukinini. But then
Fanya hiyo video wewe ya tutorial ya kufanya hizo vitu zote, saidia watu wakishwari. Eh?
Unajua mi sijai venture into taxes because taxes ndio nini yangu na najua hiyo kama kuna kitu watu struggle nayo hapa US ni
And you know, if you're a problem solver, you will be a millionaire. Mi husema hivyo. You'll be very rich.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah, but ukinini, a foreigner anaweza fungua nini? Anaweza fungua biashara hapa hivi.
Hayo lazima mi nifungue. And anyone who's here who's open to partnership, let's talk. What's your email? I think Diana tumeshampea. Bansi is asking, how do I join your masterclass and how much? It's $30. You can email.
Yeah. Too long editing it, framing it, main content. Sikushikanisha huyo.
I think hiyo ni nini? Maybe anafikiria tuna I don't know, kuedit to 30 minutes ama hivyo ndo nauliza.
Editing and framing main content.
Ama anaongea about nini, YouTube. Oh, ninaona kuna watu hapa, Pauline Karengo. Hey, kuna watu wako.
Yeah.
Moji Keith alikuwa anasema nimekutumia hiyo letter utaicheki after love. Anakutumia we letter? Love letter.
Leta gani hiyo? Siku sijui ni leta gani hiyo ametuma. Nilikuwa najaribu kuangalia nini hivyo wanasema many foreigners wonder whether they can open an LLC in the US. It's yeah. Many non-US residents have done so. There is no law that says you
Wezi.
yeah, that you have to, because hiyo si one of the things unaulizwa ukijaza kwa biashara kama wewe ni citizen ama permanent resident.
Oh, they don't ask. Hata England they don't ask, but disadvantage ni what's your postcode. Sasa hapo ndio watu wengi ina throw off many people. So it's easier there watu wacha watu wa register.
Yeah. Yep. Ah, fiti fiti mazee. Angie, thank you so much for coming through.
You're welcome.
Watu wangu wale mnaona hii video na wale mtaona hii video mazee, and then mfollow Angie the Fixer hapo hivyo YouTube. Mshoini mshow some love, by the way. Juu
Niendelee kupost.
sio watu wengi wako generous na information. Unajua information mazee,
Information is power.
Information, yeah, sana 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 sana. Lameki alikuwa anasema nini? Ati sis yangu amedo VA na hizo masterclass ni mlink up.
Yeah, that's fine.
Yeah. Haya. Sawa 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 sawa. Wacha nikuninie ndio pia mimi niende 12 niende
Kwenda ukalale, hata mi wacha nianze siku yangu. Aya, thanks. Tunatoka leave the studio.
Haya, sawa sawa.
I'm leaving.
Haya. Thank you so much.
Everybody.
Thank you so much.
Aya, yeah.
Yeah, nashukuru, nashukuru.
All right. Okay, bye.
Haya, fiti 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 fiti. Haya, watu wangu mmesikia. Watu wangu mmesikia, followini Angie kama mnataka more information, but nilikuwa nataka at least niwapatie nini? Niwapatie opportunity msikie from Angie na nini. I think imekuwa session fiti. So kama uko tu hapo, by the way, bado mpango yako ni kukuja majuu, hii inaweza kuwa njia inaweza kukuleta. Unaona Angie yeye alikuja, alienda UK through nini? Through hii biashara. So another session mzuri, alafu I think Friday Hii wiki nitafanya, hii wiki nafanya nini? Nafanya live, lakini sijui nifanye live gani. Either nifanye kuapply study permit ya Canada, niwapeleke step by step, ama nifanye nini ya kujaza DS-160 ya US, ukitaka kuja kama ukitaka kuja visitor visa. So either hizo mbili nita nini. So sijui. So unaweza piga vote ile live unataka nifanye this Friday. I think itakuwa sato ya wale watu wako mtaa. Itakuwa sato ya wale watu wako mtaa. It's the letter from the US oh, okay. Sasa kama umetuma kwa Telegram hiyo nini, hiyo itakuwa tutacheki hapo tutakwambia kama ni nini. But mazee, before mtoke acha like before utoke na lakini otherwise ni hivyo watu wangu. So piga vote ile kitu tunataka kufanya, nataka nifanye. Sijaifanya nini process ya kujaza DS-160. DS-160 ni ukitaka kuja visitor, ukitaka kuja student nini, but ndakuwa na focus visitor visa ya US. Ndio hiyo kujaza DS-160. Saa ingine kujaza hiyo DS-160 ndio inafanya watu wananyimwa visa na US Embassy. So yeah, either hiyo ama student. Nita nini? Ukipiga vote nitajua ile kitu tutafanya. Otherwise watu wangu si ni hivyo. Hiyo session imekuwa fiti na bana na kamenyuria na ni hivyo. Yeah? Fiti man mazee, barikiweni mpaka mshangae. Barikiweni mpaka mshangae.